Haya hapa ni mambo muhimu sana ya kuzingatia unapotaka kuanzisha timu. Nikizungumzia timu simaanishi timu ya mpira wa miguu au timu yote ile ambayo unaifahamu inayohusisha na michezo, hapana. Nazungumzia timu ambayo kwa mfano umeanzisha kampuni au una shughuli yako yote unataka kuifanya, lazima utafute watu wa kuweza kufanya nao. Sasa hiyo ndio inamaanisha timu. Timu kwa Kiingereza tunasema the group of people who have to work together in order to accomplish a certain goal. Ni kikundi cha watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja ili kuweza kukamilisha lengo maalum. Kwa unapotaka kuanzisha timu lazima uzingatie mambo yafuatayo ili uweze kufanikisha lile lengo lako ambalo unakuwa umelikusudia. Na watu wengi sana wameshindwa kufanya vizuri kwenye shughuli zao au kwenye mambo yao kutokana na wanakuwa hawana right team, yani wanakuwa na watu ambao sio watu ambao wanawahitaji ili kuweza kufanikisha yale malengo ambao wanakuwa wameyakusudia. Na jambo la kwanza ili kuweza kuanzisha timu, unapotaka kuanzisha timu ambayo ni iko permanent, tunasema define the team's purpose and goals. Define the team's purpose and goals. Unapoanzisha timu lazima cha kwanza udefine malengo na kusudio la timu. Kwa nini umeanzisha hiyo timu? Nini maono ya hiyo timu ndani ya miaka 5 unataka hiyo timu yako iwe imeshafika wapi? Hao wafanyakazi wako walio waajiri hao unataka uendelee nao kivipi? Kwa unapoanzisha timu tunasema permanent team, lazima udefine kitu kama hicho, define the team's purpose and goals. Kuna watu wengine wanaanzisha timu wao wanakuita, "Oa, njoo ujoin kwenye hili group langu," lakini ukimuuliza hili group linamaanisha nini, anasema utaelewa huko mbele. Kwa nakuta mtu yupo kwenye timu fulani au anafanya kazi fulani, lakini haelewi nini kusudi lake kuwa kwenye hiyo timu. Kwa lazima ujue kusudio la kuwa kwenye timu fulani. Kwa mtu anapotaka kuanzisha timu, tunasema permanent team, lazima udefine clearly purpose and goals of your team. Lazima lengo kuu la hiyo timu yako lionekane. Wengine wanaanzisha timu lakini kumuuliza lengo la timu, malengo, nakuta tu malengo ya timu hayaeleweki vizuri. Kwa cha kwanza uzingatie kwanza, mtu anataka kuingia kwenye timu au unataka kumshawishi mtu aingie kwenye timu yako, aidha ni kampuni yako, aidha ni taasisi yako, lazima ajue vizuri, yani aelewe hiyo kampuni yako inahusika na nini, mnafanya kazi gani, kila kitu aelezwe kwa ufasaha zaidi. Na jambo jingine la kuzingatia unapotaka kuanzisha timu au tunasema permanent team, jambo la pili tunasema understanding individuals strength and weakness. Understanding individuals strength and weakness. Elewa udhaifu na nguvu ya yule mtu ambaye anataka kumjoin kwenye timu. Kwa unapotaka kuanzisha timu, ajue huyu ana mapungufu gani. Kwa mfano kama ngoja tuchukulie kwa mfano wale wanaenda jeshini kule, mtu akienda jeshini kule maana yake ile ni kama timu ya jeshi kwa mfano. Mtu akienda kule jeshini watampima kama ana magonjwa, kama ana nini, ili wajue mapema. Kwa kama mtu wanaona ana ugonjwa fulani au ana upungufu sehemu fulani kwenye mwili wake, na wanamtafutia ile kazi kulingana na afya yake ilivyo. Pia wakiona mtu yuko vizuri, yuko fit, anaweza, wanamtafutia kazi kulingana na ule fitness wa mwili wake. Kwa hiyo unapotaka kuanzisha timu lazima ujue kila mtu ana mapungufu yake na ana mapungufu sehemu gani na yuko vizuri sehemu gani. Sio kila mtu utampa kila kazi. Kazi ya kumpa mtu fulani sio kazi ya kumpa tena mtu mwingine. Kwa hiyo lazima ujue kwamba huyu ana madhaifu gani na huyu anaweza wapi. Kwa mfano wengine kwenye timu nakuta mwingine ni yuko vizuri kwenye kuongea, mwingine sio mzuri wa kuongea, lakini yupo kwenye anaweza kutekeleza kile ulichomwambia. Kwa hiyo ukiona mtu ana nguvu ni mzuri sana kuongea, unaweza kumpa nanili akawa mtu wa hamasa kwenye hilo group lako. Kwa hiyo lazima uzingatie hilo kuhusiana na strength and weakness of your team or your individuals. Ya tatu tunasema establish clear roles and responsibilities. Unapotaka kuanzisha team au permanent team, lazima uzingatie kitu kinaitwa establish clear roles and responsibilities. Watu wengine wanaingia kwenye timu lakini au mtu anaanzisha timu lakini anashindwa kugawa majukumu, tunasema delegate work, delegate properly. Unapoanzisha timu lazima uwe na uwezo wa kufanya nini, kutoa majukumu kulingana na kama nilivyosema strength and weakness of a person. Kwa unapotaka kuanzisha timu lazima ujue, lazima kila mtu mpe ugawe majukumu ipasavyo. Watu wengine wanaanzisha timu lakini anashindwa kufanya na anashindwa kugawa majukumu. Nakuta mtu anasema nini amjitoi, yeye amfanye jamii ndio najitoa mara kwa mara. Kwa hiyo usipogawa majukumu vizuri, kama kwa mfano kama wewe ni kiongozi wa timu hiyo, utajikuta wewe ndio unafanya kila kitu kwa sababu umefanya nini, umeshindwa kugawa majukumu kwa kila mtu, na gawa majukumu kulingana na mtu alivyo.
Jambo lingine la kuzingatia unapotaka kuanzisha permanent team, tunasema promote open communication. Watu wengine, timu nyingine zinafeli au watu wengine wanafeli kuanzisha timu au timu kuweza kusonga mbele kwa sababu hamna open communication. Yaani unakuta ni vitu wanaficha. Anaweza kuambia mshahara ni wiki ijayo, lakini ile wiki ikija anasema ah, bado yani unakuta yani kama anakuzungusha. Lakini maana yake pale ingetakiwa akwambie tu kweli kwamba bwana, mshahara bado ya miezi kama miwili, lakini yeye anakuambia ah, mshahara utatoka wiki ijayo, yani kama anakudanganya. Kwa hiyo ni vizuri kufanya ni kuanzisha open communication ili timu iweze kwenda vizuri. Pia jambo lingine la kuzingatia tunapotaka kuanzisha permanent team au timu yoyote ile, foster trust and communication. Jenga ule uaminifu kwenye timu yako, sio muongo muongo. Jenga uaminifu kwenye timu yako ili timu iweze kufika mbali. Sehemu ambayo ina ukweli inakuwa ni sehemu salama. Mtu aweze kuingia kwenye timu ile ambayo haina ukweli, yani kuna mambo yanafichwa fichwa, hamna ule ukweli. Unakuta mtu anaingia kwenye timu hajui afanye nini, aache kipi, afanye kipi. Kwa unakuta ni mambo yanaficha fichwa, majukumu yake hayapangwi vizuri, haelewi nini, majukumu yake hayaelewi vizuri. Inawezekana mwingine anasaini mkataba, lakini ule mkataba kwenye ule mkataba kuna vitu vingine wanaficha ficha. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo mambo haya, wewe kama mtu unataka kuanzisha timu au kama kiongozi unataka kuanzisha timu, hakikisha mambo hayo unayazingatia matano, ni muhimu sana sana ili kuweza kufanikiwa kwenye jambo lako na mambo mengine. Hapa ni majina yangu naitwa Rabson Jasson. Kwa sasa hivi napatikana kwenye mtandao wa YouTube, pia Facebook napatikana kwa jina la Rabson J John. Unaweza ukanisubscribe hapo, pia ukanifollow katika account yangu ya hiyo Facebook ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na vipindi mbalimbali ambavyo nakuletea katika channel yangu, katika channel zangu zote hizi. Asante.